Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo ameiposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inaonyesha Mose Iyobo akiwa na Masha Love ambaye anasemekana kwamba ni mkwe wake, yaani mke wa Idi Santos, ndoa iliyofungwa siku za hivi karibuni. Kwa hiki ambacho amekiandika Mama Dangote, nafikiria hakuna ndoa, bali ile ilikuwa ni kiki ya jambo fulani hivi. Mama Dangote yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaandika moja kati ya caption akianza kwa kumtagi Mose Iyobo, kisha akamtagi Masha Love, Mose Iyobo na Masha Love, kisha akaweka emoji ya makopa kopa, hakuna siri tena, Masha anacheka tu, hakuna siri tena, Masha anacheka tu, akaweka emoji za kucheka kama namuona vile, yani Masha anacheka tu kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kusemekana kwamba ameweza kufunga ndoa pamoja na Idi Santos ambaye ni mdogo wake na Diamond Platnumz. Mama Dangote anakuambia hakuna siri tena. Zeni akaposti video hii hapa. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo kiujumla imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Naona mastaa mbalimbali ikiwemo Mose Iyobo, Aunty Ezekiel na wengine wengi akina Juma Lokole wamekuja kuandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Mama Dangote. Kama huyu hapa ni Mose Iyobo akasema kamanda, lakini Mama Dangote akamtagi Mose Iyobo akasema kwamba wajeda hawa. Juma Lokole akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba naomba nimalize kikao nitarudi kukomenti mama. Naomba nimalize kikao nitarudi kukomenti mama, akaweka emoji za kucheka. Esma Platnumz ameniita. Lakini Aunty Ezekiel aliyemtagi Juma Lokole akasema kwamba ukome. Zeni akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mose kwa kweli ni zero brain. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sikaolewa juzi tu na mtu mwingine huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Masha ni mzuri mashallah, akaweka emoji zake safi kabisa za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sikaolewa huyu au Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mose Iyobo ndo anamiliki hayo matiti kweli. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba mmetushinda tabia, akaweka emoji za kucheka. Aunty Ezekiel hakosagi hata kidogo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtatuchanganya hapa jamani, mnatuchanganya sana. Mashabiki wanazidi kuchanganyikiwa kwa hiki ambacho wanakiona hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume Mungu awabariki sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo papuchi itafika Moshi kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba with my country is this. Lakini kuna vitu havivumiliki, sitaki kuamini kama ukizoea umezoea tu. Unaambiwa kuna vitu ambavyo haviaminiki, sitaki kuamini kama ukizoea jambo umelizoea tu. Lakini huyu hapa akaja akasema Mose umejitwika bomu, akaweka emoji za kucheka. Kwa nini umekata tamaa kwa kuishi, umekata tamaa ya kuishi? Lakini huyu ni Masha Love akaja akasema mkwe na kupenda. Alimtagi Mama Dangote akasema mkwe na kupenda sana. Lakini Mama Dangote akamtagi Masha Love akasema kwamba nakupenda pia Masha wangu, akaweka emoji za makopakopa. Inabidi Mose Iyobo apeleke barua kwa bibi Masha. Oh, ile hii siri imeshafichuka. Unaambiwa inapaswa Mose Iyobo apeleke barua kwa bibi Masha, yani aende kwa wazazi wa Masha kupeleka barua ya posa kwamba anataka muoe binti yao. Kwa hiyo Idi Santos pamoja na Masha, ile ilikuwa ni kiki tu.
Kulikuwa kuna jambo lolote ambalo linaendelea. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi.